Rorya oye! Haya, meneja wa maji yuko wapi? Meneja wa maji yuko wapi? Hebu meneja tuambie kwa nini hapa mna mgao wa maji?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa na changamoto ya maji, lakini kwa mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tatizo letu kwenye bajeti zetu, na ndani ya miezi miwili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukawa tumesolve tatizo hilo.
Hujaniambia, nimekuambia kwa nini mmekuwa na mgao wa maji hapa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa na changamoto ya miundombinu ya pampu pamoja na changamoto ya mabomba.
Pampu ni shilingi ngapi?
Ni takribani milioni 300 ambayo tumeweka kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha.
Milioni 300 ndio mnasababisha wananchi wakose maji hapa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa na changamoto ya bomba kilomita 4.3.
Wewe kwako ulikuwa na mgao wa maji.
Hapana, Mheshimiwa Waziri.
Ulishawahi kufika ziwani?
Ndiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ni mwendo wa miaka mingapi mpaka kufika ziwani? Mtu akienda kwa mguu hapa anatumia miaka mingapi kufika ziwani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni masaa na sio siku moja.
Wananchi walioko kwenye mji ambao ni masaa tu kufika ziwani, unaleta mgao wa maji hapa. Na unaona ni sawa tu, pampu, bomba hapa, roli hapa, na kwenyewe mnaweka mgao wa maji. Na mko kazini kila siku. Haya mambo gani ya ajabu ajabu haya?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli kwamba kulikuwa na tatizo la pampu, lakini nimeshawaelekeza ndani ya mwezi huu tununue pampu hiyo ili wananchi wasipate changamoto ya maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na swala la mabomba tayari tumeshatenga fedha na wameshaanza kukarabati. Bado kilomita 1. Baada ya hapo hatutakuwa na visingizio vyovyote. Wananchi wa Rorya wanastahili kupata huduma ya maji safi na salama. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Haya. Nakushukuru Mheshimiwa Waziri, wafuatilie hawa, wasimamie maji yapatikane ndani ya mwezi huu. Wananchi tunataka wananchi wapate maji. Na ndugu wananchi wa Mara pamoja na Tarime na Rorya, Mheshimiwa mbunge wenu, mimi nakumbuka nikiwa waziri wa fedha, mradi wa Rorya na Tarime ulikosa fedha wakati tunatekeleza miji 28. Tarime Rorya tukaingiza mradi huu kwenye budget ili na yenyewe itangazwe pamoja na ile ya miji 28. Kwa hiyo na hivi ambavyo tumesema katika mwaka huu fedha za mifuko ya maji hazitapita tena, fedha za mifuko ikiwemo mfuko wa maji hazitapita tena kwenye mfuko mkuu wa serikali. Niwaombe muwe wavumilivu kwenye hii ya mradi mkubwa wa Tarime Rorya, na wenyewe ni moja ya mradi ambao tutauwekea nguvu ili uweze kutekelezwa. Ukishakamilika tunajua utatuondolea tatizo kubwa la maji. Kwa huu ni moja ya mradi na ukumbuka Nakumbuka wakati tunajadiliana na Mheshimiwa Waziri tuliweka miradi minne. Moja ulikuwa wa Tarime Rorya, mwingine ulikuwa wa Makonde kule kusini, mwingine ulikuwa wa Ruvuma kule Songea, Songea kule Ruvuma, na mwingine ulikuwa Mafinga. Tuliongezea miradi minne itangazwe pamoja na ile miradi ya miji 24 kufanya package ya miradi ya miji 28. Sasa haya mengine haya ya hivi virejareja hivi vingine kwa kweli ni uzembe uzembe tu. Hii si pampu, sijui si bomba limepasuka. Na ndugu watendaji, tusijisahau. Haya ni mambo ya kujisahau na kuzoea shida na kuona watu wakipata shida ni sehemu tu ya maisha. Hii ni aibu, ni aibu kwa wananchi ambao wanaweza wakapata maji kwa ndoo ziwani, kuwaletea maji kwa mgao. Kwa hiyo hili mlirekebishe na nipate taarifa. Niliwaelekeza hata maeneo mengine, mshinde huko huko usiku na mchana, muhakikishe wananchi wanapata maji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.